Hiyo kwamba hivi juzi tu tuliona masuala ya Grammy, pengine sasa Platnumz ushachapa Serengeti za kutosha kuingia studio na kutengeneza mabomu mengine zaidi kushindania tuzo hizo. Tunaomba maelezo kwenye hilo.
Unajua jukumu langu mimi la kwanza kama msanii kuhakikisha kwamba nafanya kazi iliyokuwa bora kuingiza kwenye ushindani. Sasa kwenye mashindano pale lazima tukubali kwamba sio kila wakati wote tunaweza kufanikiwa, na tunapokuwa tujafanikiwa tusichukie, lazima tuongeze kasi na juhudi na tufanyie assessment kama ni sehemu gani tuliteleza. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nikikaa na timu yangu kikitokea kitu chochote hatujakipata, wakianza kulalamika sipendi, naambia pale tafsiri yake kuna sehemu sisi hatuko sawa, either katika kazi yetu tulivyoifanya, ama fitina, ama connection, yani ama pengine hatujamuomba Mwenyezi Mungu sana. Yani lazima ukubali kitu kinapotokea Mwenyezi Mungu amekipanga. Na kisikukatishe tamaa ukaanza kumaindi watu, kutukana, kusema vibaya, mambo yashapitwa na wakati. Jiassess mwenyewe, eka dongo lingine na baadaye mambo yananyoka. Kuna watu wengi kwa bahati mbaya pia nao hawakupata bahati ya kuchaguliwa, wamefanya vizuri sana. Kwa sisi tunaamini tumefanya kazi iliyokuwa bora na tumepata mwanzo mzuri wa kufungua dunia. Kwa sasa hivi ni kumwaga mawe mengi sana duniani. Mwenyezi Mungu pengine katuandikia mwakani kuingia, na tukiingia mwakani labda tuingii tu na kuingia kwenye kategori za Afrika au kwa pamoja, labda tunaondoka na 10 pale. Mimi naamini sana kwenye kila kitu kinawezekana. Sasa unapotokea kitu umekikosa, so uanze kuchanganyikiwa, unamlaumu kila mtu, unataka ungeombe mtandaoni. Panga tena plani yako. Unaona hapa kuna sehemu gani sijapakamilisha vizuri hapa, hapo unapanga mambo, kila mpango ikawa unagonga Serengeti moja, unatafakari tena mpaka unafanikiwa.
Asante sana. Na Taifa Stars wameshatufungulia huo mlango. Wana naamini mwaka, yes, wameshafungulia, kwa naamini mwaka kesho na pia tutakuwepo kwenye ngoma.
Yes.
Asante sana, tumeshamaliza maswali kwa leo. Thank you so much for being with us here today. Mheshimiwa, asante sana, tunashukuru uwepo wako. Asante, tunashukuru sana Bobby, thank you so much.
Kwanza ni heshima kubwa kushiriki katika kampeni ambayo ina motivate Watanzania kuamini katika ndoto zao, kuamini kwenye wanachokifanya, na naamini kabisa kampeni hii licha tu ya kwamba sisi kama Serengeti tunauza hizi bidhaa, lakini zitaenda kubadilisha maisha ya watu. Na nikiwa kama balozi ndio vitu vya msingi na vya muhimu sana. Na makampuni ambayo nashirikiana nayo najaribu kuambia kwamba itakuwa ni fedheha kwangu mimi kushiriki kwenye jambo ambalo halina faida au tija kimaisha pia kwa watu ambao wananisupport. So nashukuru na heshimu sana Serengeti, imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sio tu wanafanya biashara ya kutengeneza fedha, lakini wanawafikiria Watanzania, wanafanya vitu ambavyo in one way or another vinabadilisha maisha, kuwagusa maisha ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kampeni hiyo kama kitu cha kawaida, lakini kupitia hiyo kampeni itaenda kwa motivate watu ambaye waliokata tamaa apige hatua. Tazama hapa walikuwa wanazungumza mambo mengi makubwa mle ndani. Watu waliokaa hapa ni watu ambao wana historia kubwa sana ambazo pengine wangeweza kukata tamaa wasingekuwa hapa. Tuko na Mwana FA hapa, kijana wa kisanaa, lakini mheshimiwa naibu waziri wa sanaa, tamaduni, michezo, lakini ameanzia kwenye sanaa, na kabla sanaa alikuwa ni mwanadamu wa kawaida tu, mwananchi wa kawaida, kufanya shughuli zake, anasoma, akapenda muziki, akaanza kufanya muziki taratibu taratibu, lakini alikuwa na imagination zake, alikuwa na ndoto zake, akazishughulikia. Leo hii amekuwa sio tu mwanamuziki, lakini ndio mtu ambaye tunamtegemea katika kutuwakilishia malalamiko yetu au kututengenezea njia nzuri ya sanaa, michezo na kadhalika. Sasa kupitia yeye tunaweza kujifunza vitu vingi na kuona kumbe vitu vinawezekana. Kwa kampeni kama hiyo tuna launch na bahati ya watu ambao tumebahatika kuwa nao hapa, naamini kabisa inaenda kuwatia moyo watu na kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Just be positive, light your imagination, fanya kazi kwa bidii, mheshimu kila mtu. Kwa sababu mimi naamini sana katika heshima, kuheshimu unachokifanya, kuheshimu watu. Hauwezi kujua kesho na kesho kutwa nani atakushika wapi. Sasa nawapongeza Serengeti na I'm so excited na hii kampeni kwa sababu naamini kabisa inaenda kubadilisha maisha ya watu wengi sana.
Asante sana. What do you?
There's quite a lot of depth and meaning. First of all, this epitomizes the journey that we've been on as a company. We've been driven by our imaginative prowess. We've been driven by innovation. We've been driven just by that consistent desire to want to fulfill the aspirations of our consumers. So for us, Light Your Imagination is about us providing a platform to galvanize the youthful energy in Tanzania, to make everyone understand that their imagination can be actualized if they work towards it, and they need to continue to believe in themselves. If you think about the partnerships that we have with Diamond Platnumz and what he has been able to do with his career, if you think about Mheshimiwa Hamis Mwana FA and what he's been able to achieve in his career, I think Tanzania can continue to sort of be inspired by, as they continue to live their dreams and aspirations. So for us, it's extremely strategic. Serengeti Breweries has been here since 1988. We produced our first beer brand, Serengeti Lager, in 96. The love and support that this country and consumers have shown to us has made this brand the biggest beer brand in Tanzania and the biggest bottled beer brand in the whole of East Africa. And we are proud of it. With this campaign, we believe strongly that Serengeti Lite is on its way to becoming the biggest light beer in Tanzania. With the partnership that we have with Platinum, Diamond Platnumz, with the partnership and collaboration that we have with all the talent that worked on this beautiful ad, we believe strongly that this will continue to inspire a lot of Tanzanians to actualize their imaginations and their dreams. Having said that, though, particularly now that we are going into the festive season, I think it's extremely important that I also speak a little bit about something that we are passionate about at Serengeti Breweries, which is really about responsible drinking. So whilst people are lighting their imagination, our expectation is that they
Bongo Trendy TV.